Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application hii ya PowerPoint. Na leo katika video hii kuna kitu kimoja muhimu sana na kitakusaidia sana wewe katika matumizi yako ya application hii ya PowerPoint. Kitu chenyewe ni namna gani ambavyo unaweza kusolve hizi issue za spelling. Tumekuwa tukiandika, tunatumia maneno, maandishi mbalimbali ambayo hayapo sahihi. Kwa mfano unasahau ama typing error, umeandika neno ambalo umelikosea. Sasa unakutana na mistari hii mekundu katika baadhi ya maandishi katika slide zako. Hii ikimaanisha kuna makosa hapo, na makosa hayo yanaweza kuwa ya design mbili. Pengine umekosea hilo neno sivyo ambavyo linavyotakiwa liandikwe, ama ni sahihi hujakosea, lakini hilo neno halitambulikani katika dictionary ambalo limepatiwa hizi software za Microsoft. Kivipi? Kwa mfano sisi ambao tunatumia lugha ya Kiswahili tuna majina yetu ambayo hayatambulikani katika lugha ya Kiingereza. So majina kama yale muda mwingine unapoweka katika hizi slide zako unakutana na mistari mekundu chini yake, ikimaanisha kuwa hicho kitu kina makosa, hakitambulikani. Kwa hiyo kuna njia ambazo unaweza kusolve issue kama hizo na kuondoa hii mistari mekundu. Ndio kitu ambacho video hii ya leo nitakwenda kufahamisha hatua kwa hatua na namna gani ya kuweza kusolve hiyo issue. So tutaanza hapa katika hii title ya kwanza, sentence ya kwanza, John like her. Hapa katika John kuna mstari mwekundu kimaanisha tumekosea. Na ukiangalia kosa ambalo tumelifanya kuna n2 instead ya n1. John tunafahamu inatumia n1, lakini sisi hapa kuna n2. Na ndio maana ukaja huu mstari mwekundu kimaanisha kuna error ama kuna makosa. Lakini hapa katika her pia kuna r1, sisi tumeweka R2. Inatokezea muda mwingine bahati mbaya umeweza kuandika kitu kama hicho. Lakini pia katika hii sentence ya pili kuna hii he like Rebia. Hii Rebia ni jina la huyu msichana ambalo halitambulikani katika hii software ya Microsoft. Sisi tunalifahamu ili jina lipo na huyu yupo, lakini humu ndani haitambulikani, wala hatujakosea spelling wala hatujalikosea kuliandika. So tutaenda kuona namna gani ya kuweza kulifanya ili jina liweze kutambulikana na hata muda mwingine utakapokuwa unaandika basi lisiweze kuleta error tena. Kwa hiyo sasa kuweza kufanya hivyo utakuja katika tabu yako ya review, na katika tabu ya review huku mwanzo kabisa kuna kipengele hichi cha proofing ambapo utaklik katika hii spelling. So ukiklik hapa itafunguka hapa pen ya spelling kama hivi ambavyo unaona, na hapa itakuletea sasa yale maneno yote ambayo umeyakosea na kuweza kuyarekebisha. Okay? Sasa hapo ukiangalia imeanza na neno hili la ha kwa sababu tumeweza kuliselect, lakini tungeweka kasa yetu huku mwanzo limeanza John ndilo ambalo tumeanza kulikosea huku katika hii sentence yetu. Hivyo basi kuna vitu kadhaa hapa katika hii spelling pan. Kuna huku juu kuna tab tatu hizi ama hizi button tatu, kuna ignore once, kuna ignore all, kuna add. Hizi zinafanya kazi vipi? Ignore once, mfano John, hujakosea hilo jina, pengine wewe jina lako lina n2, sivyo tulivyozoea kuwa John lina n1, lakini la kwako wewe lina n2, maana yake hujakosea. Lakini humu unaambiwa kuwa John siku zote lina n1. So hapo umeletewa uchague, je, umekusudia jina gani kati ya hili ama neno gani kati ya haya ulioletewa? Kama lipo utachagua mfano hili John ambayo kuna n1, lakini kama wewe umekusudia n2 basi uta ignore. Manake nini? Isizingatie, wewe umekusudia hivyo hivyo sahihi. Kwa hiyo uta ignore once. Katika slide hiyo huu mstari mwekundu utaondoka na itachukua kama hili neno halijakosewa. Lakini kama hili neno umeliandika hivi katika slide na hizi nyingine katika presentation yako, basi unaweza kuclick katika hii ignore all. Manake kila katika John yenye n2 ambayo ina mstari chini hivi ikimaanisha ina makosa, basi ukiclick katika ignore all, mistari yote ile katika hizo John nyingine katika slide nyingine nayo itaondoshwa. Hii ignore all, lakini ignore once just katika slide hii tu. Lakini sisi John ambayo tumeikusudia ni n1, kwa hiyo hapa utakliki hii John, then utakuja hapa utaklik katika change. Na hapa hivyo hivyo kuna change hii ambayo ni moja tu ambayo una change katika slide hiyo uliokuwepo. Lakini pia kama una wasiwasi pengine ulitumia hiyo John na kuna sehemu nyingine inawezekana umekosea katika slide zako katika hiyo presentation yako, na uwezo wa kuclick change all. Maanake katika slide zote ambalo kuna jina hili la John na umeweza kukosea ukaweka John ambayo ina n2, basi ukiselect hii John yenye n1, basi zile slide ambazo zimekusanya jina hilo zote ukiklik katika change all zitaweza kufanyiwa mabadiliko na zitachukua hilo neno ambalo sahihi. So mimi nitaklik hapa tu change mara moja, na kama hivi ambavyo unaona John imekaa sahihi ile ambayo ina n moja na imeweza kurekebishwa na hakuna error yoyote kwa sasa. Na pia kuna hili neno ha. Ukiangalia umeletewa pia hapa hili neno. Je, umemaanisha neno lipi kati ya haya? Inaonekana kuna makosa. Kwa mimi nimemaanisha hii ya kwanza kabisa. So nita select. Kama umemaanisha hii, uta click hapo, uta select. Mimi nimemaanisha hili la kwanza, nita select, then nita click katika change. Vile vile kama kuna slide nyingine una wasiwasi pia umeandika R2, basi change all, maana yake slide zote zitaweza kusolviwa hiyo issue. Ama katika hiyo hiyo slide moja pengine hii ha imejitokeza zaidi ya mara moja katika slide hiyo hiyo kwenye paragraph, pengine hilo neno umelikosea zaidi ya mara moja, unaweza kuclick katika hii change all pia ikaweza kuchange. Kwa mimi nita click ha, just nita click hii tu change hii hapa tu mara moja, then baada ya hapo sasa imeshuka chini ikionyesha kuna kosa jingine katika slide hii la spelling ambayo ni hii Rebia. Rebia ukiangalia huko ametuletea, umekusudia Rabia hii ama Reba ama Rebio ama Rubia ama Rebate, umekusudia ipi? Mimi nawaambia jina nilokusudia ni hilo hilo, sijakosea spelling. Maana yake sasa hizi zote mimi sizihitaji, hivyo nahitaji ili jina liweze kutambulikana na Microsoft PowerPoint kwa sababu ndilo jina ambalo nimelikusudia na ndilo ambalo nalitumia katika hizi slide zangu nyingine kumuelezea huyu. Kwa hapo sasa itakubidi uweze kuadd hili neno ili liweze kutambulikana na liweze kuwepo katika dictionary ya hii Microsoft application yako ya PowerPoint. Vipi unaweza kulisave sasa hili jina? Kwa kuja katika hii button ama hii box ya add. Ukiclick add, tayari spell check complete, you are good to go. Okay, maana yake nini? Spelling check zimekuwa completed na hakuna kosa lolote katika paragraph hii ya maandishi yetu. Na pia hili Rebia ukiangalia imeondoka ile rangi nyekundu ule mstari, na ikimaanisha kuwa limekuwa added na sasa hivi tayari linatambulikana. Na ili kuweza kujua kama linatambulikana, ukiklik hapa chini ukiandika tena hili neno Rebia, okay, kituo kikubwa hapa, hii pengine nifute. Sasa hivi tayari unaona hamna error ambayo tunaipata kwa sababu hili neno tayari linatambulikana na linajulikana sasa hivi kwa sababu tayari tumelisave kule na lipo. Okay? Na vipi ambavyo utaweza kuliona hili neno ama utaweza kulifuta? Pengine umelisave bahati mbaya ama sio kweli, haitu hivi, unahitaji kulifuta. Ni just kwa kuja katika tab ya file, ukaja katika options, unakuja katika proofing, then unakuja katika custom dictionaries, itakuja hii hapa, utaklik hapa katika roaming custom.disk, utakuja uta edit word list, click hapo, then kama hivi ambavyo unaona haya maneno yote ama haya majina yote haya niliweza kuyasave mimi ili application hii ya PowerPoint nitakapoandika jina kama hili basi iweze kuitambua. Na hii Rebia muda sio mrefu tuliweza kuliadd na unaona limekuja limekaa katika dictionary yetu, na ndio maana tukiandika sasa hivi linatambulikana. Kwa una uwezo wa kulifuta kwa kuklik hapo uka delete, then likawa limefutwa, ukaklik okay, ukaklik okay, then okay, then sasa hivi ukija tayari halitambulikani tena hili. Umeona mstari mwekundu umekuja tena. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuadd katika dictionary yako. Unaweza kuja katika tab ya preview, ukaja kuweka tena spelling, ukaja hapa pengine mimi hii sijaikosea lakini nahitaji ignore tu, ignore once, imekuwa ignore once. Mstari wa juu mwekundu umeondoka, neno la juu, lakini neno la pili bado upo kwa sababu hatuja ignore all. Lakini tukirudi control Z sasa hivi hapa tukija neno hili la juu Rebia, tuki ignore all, okay. Kwa hiyo yote yale yamekuwa okay na zimeondolewa zile error chini. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusolve issue ya spelling. Nadhani umeweza kupata idea, umeweza kunielewa japo kidogo. Jaribu kufanyia mazoezi na utaweza kuona namna gani ambavyo inafanya kazi hii tab ya review katika kipengele cha proofing, sehemu ya spelling, jinsi ya kuweza kusolve issue kama hizi. So kama kuna sehemu nimekuacha hujanifahamu vizuri, unaweza kuniuliza. Pengine nilikuwa naenda spidi sana, na nimeweza kukuacha, unaweza kunambia tukiweza kueleweshana vizuri. Lakini utakapofanya mazoezi utaona kazi kubwa ya hii spelling na utaona umuhimu wake. So asante sana, like video hii, subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, na usikose video ambayo itafuata, tutakuja kuangalia na kujifunza kitu kingine. Asante.